Nilivyokuwa shule ya msingi nikawa napenda sana Kaseja anavyocheza. Kwa hiyo nikajitahidi, nikasema na mimi nitacheza mpira, na nikicheza mpira nataka nafasi ya Kaseja.
Kipindi ambapo anachezea timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars, ni wachezaji gani ambao wapo bado kwenye ligi na wanachezea timu ya taifa ya Tanzania ambao ulicheza nao wewe?
Kwanza Amina Bilali.
Anasema wachezaji wa kike wana changamoto nyingi sana ili kufikia mafanikio. Mara nyingi rushwa za ngono zinahusishwa ndani yao. Hii ikoje? Nini unafahamu?
Kunaga rushwa za ngono kwa sababu unajua mtu kama unajua unaonekana uwanjani.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview na kuletea mwanasoka, mwanadada wa nguvu kwelikweli, anaitwa Hanifa Idi Mohamed aka Hanifa Kaseja. Huyu ni mchezaji wa mpira kutoka timu ya Twiga Stars. Ameupiga kwa muda mrefu na akaenda akaachana na mpira. Sasa yuko tayari, anasema kurudi kwenye game. Hanifa na mengi ya kuzungumza hapa. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Kaa kwa kutulia, twende pamoja. Bwana, mambo vipi kwanza?
Safi vipi?
Uko vizuri?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Kwa watazamaji wa Global TV kwenye exclusive interview wanatamani kwanza kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hanifa Idi Mohamed aka Hanifa Kaseja.
Kwa nini Hanifa Kaseja?
Hanifa Kaseja kwa sababu nilikuwa goalkeeper.
Wa timu gani hapa Tanzania?
Nimechezea Evergreen Queens, nimechezea Sayari na pia timu ya taifa Twiga Stars.
Goalkeeper Hanifa Kaseja.
Yes.
Kuingia kwako kwenye mpira ilikuwaje? Mtoto wa kike mrembo kama wewe.
Mwanzo kabisa nilikuwa shuleni, shule ya msingi. Nilivyokuwa shule ya msingi nikawa napenda sana Kaseja anavyocheza. Kwa hiyo nikajitahidi, nikasema na mimi nitacheza mpira, na nikicheza mpira nataka nafasi ya Kaseja na niwe kama Kaseja, kwa sababu nilikuwa navutiwa sana Kaseja alivyokuwa anadaka. Basi Mungu akasaidia, nikaingia kwenye mpira na kweli direct nikaomba nafasi ya goalkeeper, nika nacheza goalkeeper kama kawaida, nimecheza huku na huku, Mungu akasaidia tena pia nikaja nikakutana na Kaseja mwenyewe, role model wangu, akanifundisha mpira na akaniambia kwa udakaji huu Hanifa utakuwa goalkeeper mkubwa. Nikamwambia okay sawa. Kweli maisha yakaendelea, nimecheza mpira. Nakumbuka 2009 nikaondoka Kenya kwa sababu ya mpira huo huo, na nilikuwa nasoma huko huko. 2009 nikasoma Kenya na nikawa nacheza mpira. 2010 niko huko huko, but 2011 nilivyorudi hapa Tanzania nikacheza tu ligi mara moja na nikaitwa Twiga Stars. Hivyo ndo mpira wangu ndo ulivyoanzia hapo.
Timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake Twiga Stars ulichezea kwa miaka mingapi?
Nimechezea kwa miaka miwili ambayo ni 2011, 2012, lakini nilikuja kusimama mpira kwa sababu nilipata ujauzito, mimi mtoto wa kike.
Ulisababisha usimame kucheza mpira na ujauzito huo ulipewa na nani?
Ujauzito huo ni alikuwa hakuna mchezaji mmoja tu ndo alinipaga huo ujauzito. Basi kwa sababu mimi mtoto wa kike na kuna maisha baada ya mpira, basi na aliniambia nisitoe ule ujauzito, atalea, maisha yataendelea. Kweli na mimi nikaacha kwa sababu mimi mtoto wa kike sitoweza kucheza mpira miaka yote, lazima pia hata mimi pia nilikuwa natamani mtoto. Kwa hiyo nikasema sawa, tukakubaliana, nikazaa mpira nikawa nimesimama.
Alikuwa analea kipindi hicho, amekwambia usitoe ujauzito atalea.
Alikuwa anakea vibaya sana, analea vizuri sana yani, wala
Na vipi huwa mnakutana sasa hapa katikati, kipindi ambacho ulikuwa umeacha mpira sasa?
kipindi gani unacho kipindi nilichoacha mpira, si ndio yeye ndo alikuwa analea, ndo baba mtoto. Kwa hiyo imeenda imeenda, tukaja tukakorofishana kidogo, kila mtu akaa na mambo yake. Basi na mimi tena kwa sababu nilikuwa tayari nishakuwa mtoto wa kike na tayari nishaingia kwenye umama, Mungu akajalia nikaja nikaolewa. Nilipoolewa Mungu akajalia nikapata mtoto mwingine wa pili, but sasa hivi nataka nirudi kwenye game.
Hanifa Kaseja. Lakini nataka nijue chanzo cha baba watoto wako wa kwanza kugombana kilikuwa ni nini, na baba watoto wako anaitwa nani?
Ni wivu tu wa mapenzi. Alafu huyo baba watoto wangu kwa leo sitosema, sitoweza kumtaja. Next time kwenye interview nyingine nitamtaja, lakini kwa leo hapana, sitoweza kumtaja. Next time nitamtaja.
Umesema wivu wa kimapenzi, alikuwa akikuonea wivu maana ukisimama na watu wengine, au ni nini ambacho kilichangia hapo?
Ni hivyo.
Kwa sababu unajua mimi mchezaji na pia nilikuwa najuana na watu wengi. Sasa yeye ilikuwa inapelekea kino labda nimesimama na mtu tuna story tuna nini, yeye inamuuma. End of the day tukaja tukagombana, basi kila mtu akawa anashika mambo yake. Alhamdulillah mtoto alikuwa anamhudumia, ndio hivyo maisha yakaendelea, kwa sababu unaambiwa hakuna mwanzo unakosa mwisho. Hivyo.
Ushakuwa mama, umepata mtoto na mchezaji wa mpira ambao bado unamficha, umeweka mabano, mwenyewe umetuahidi siku nyingine utakuja kumtaja, ukaja kupata mwanaume mwingine. Nayo ilikuwaje?
Nilipopata mwanaume mwingine ndo akaja akanioa, ina maana ni mume wangu, na mpaka saizi bado nipo kwenye ndoa, but now nataka nirudi tena kwenye game kwa sababu naona mwili unazidi kuwa mzito sana, alafu yani mwenyewe napenda sana mpira, uko ndani ya damu yangu. Kwa hiyo kwa sababu nishamzalia, basi acha tu nirudi kwenye game.
Na tangu akuoe una miaka mingapi na umemzalia watoto wangapi?
Tuna miaka 8 kwenye ndoa na nimemzalia mtoto mmoja.
Na yule wa mchezaji kwa wewe mna watoto?
Wawili, tuna watoto wawili.
Familia ikoje? Maisha ya kifamilia sasa, mama wa watoto wawili na mume mmoja, familia inaendaje?
Familia iko poa, tunaendelea kuendeleza na familia kama familia zingine. Yaani tunaishi kama familia zingine tu. Hivyo.
Kipindi ambapo anachezea timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars, ni wachezaji gani ambao wapo bado kwenye ligi na wanachezea timu ya taifa ya Tanzania ambao ulicheza nao wewe?
Wa kwanza Amina Bilali, wa pili tunamuitaga Sensia, anaitwa jina lake limenitoka kidogo. Fatuma Abushiri ni yupo, na pia Mwalala, maana Mwalala naye namuona sasa hivi yuko ya hivyo, na pia mwingine Fatuma Densa nimecheza naye ya hivyo.
Tofauti na wachezaji hao wa kike ambao umenitajia, wachezaji wengine wa kike ambao ulikuwa umecheza nao kipindi kile, hebu tutajie hapo.
Wa kwanza kabisa ni Esther Chabruma, mwingine ni Fatuma Abushiri, Fatuma tunamuitaga Fatuma Baba, jina babake lishanitoka, naye ni refali wa magolikipa. Umeona? Alafu mwingine Amina Mwinchumu, hivyo yani.
Watu wengi huwa wanasema, lakini wewe utasema zaidi kama ni kweli au hapana. Wanasema wachezaji wa kike wana changamoto nyingi sana ili kufikia mafanikio. Mara nyingi rushwa za ngono zinahusishwa ndani yao. Hii ikoje? Nini unafahamu?
Kunaga rushwa za ngono kwa sababu unajua mtu kama unajua unaonekana uwanjani, na kama hujui pia unaonekana uwanjani. So kama umetoa rushwa ya ngono alafu ukapelekwa Twiga Stars moja kwa moja ukapangwa kwenye game alafu ukawa unacheza vitu ambavyo havieleweki, lazima watu watadoubt. Kiukweli ni kwamba hakunaga hivyo, hamnaga rushwa za ngono. Mtu unaenda timu ya taifa kwa uwezo wako mwenyewe binafsi ambao unauonesha na kwa uwezo wako mwenyewe uliokuwa nao ndo unaitwa timu ya taifa. Hivyo.
Ni mechi gani ambayo unaikumbuka uliicheza na ukacheza kwa kiwango kikubwa sana na hautaisahau maishani mwako kwenye karia yako ya mpira?
Naikumbuka mechi tulicheza fainali Uzuri Queens na Tanzanite. Na siku hiyo ndio ilikuwa ni miaka 50 ya uhuru, na nilipata golikipa bora na pia timu yangu ikawa tumeshinda, yani tuseme sisi ndio tulikuwa mabingwa wa miaka 50 ya uhuru. Yani hiyo siku siwezi kuisahau kwa sababu tulipata kombe, nikapata golikipa bora na pia tukapata kocha bora ametoka kwetu. Kwa hiyo ni vitu vyote vitatu tulipata vyote kutoka kwetu. Kusema kweli nilifurahi na sitoisahau hiyo siku.
Baba mtoto wako alikuwaje siku hiyo?
Baba mtoto wangu yupi unamsemea?
Mtoto wa kwanza,
Alifurahi, basi ndio hivyo, alifurahi akanipongeza, basi maisha yakaendelea.
nini kizuri ambacho ashakufanyia baba watoto wako? Unatamani ushare na watu ambao ni mashabiki zako Global TV waweze kufahamu kwamba Hanifa Kaseja alifurahia hichi alifanywa na mume wake.
Baba watoto wangu mimi nilikuwa napenda kwamba kwanza alikuwa ananipenda, la kwanza, la pili alikuwa kiatu anachovaa yeye lazima na mimi nivae. Na maanisha kwamba anapoenda kuchukua yeye kiatu, kama yeye anavaa namba 7 lazima aseme na nitafutie namba nyingine namba 5.5 kama hichi. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tunavaa sare. Kwa hiyo nilikuwa napenda ni vitu kama hivyo.
Umehamisi kiasi gani maisha yale ya baba watoto wako?
Nilihamisi, lakini kwa sasa hivi hapana, kwa sababu nishakuwa mke wa mtu na yeye ameshakuwa mume wa mtu, basi yalopita yamepita, tugange yajayo.
Na baba watoto wako anacheza namba ngapi hapa kwenye ligi ya NBC?
Nikishasema sasa ndo nitakuwa tayari mshamjua. Kwa hiyo ina maana next time mimi nitasema anacheza namba ngapi, nitawatajia hadi jina. Next time kwenye interview nitaongea.
Timu 16 tunamjuaje sasa?
Okay. Hamwezi kumjua, okay. Anacheza namba 2, fullback 2, fullback ya mpira.
Kabisa.
Kabisa.
Sema ya mpira kuna watu.
Ndio hao hao kwenye watu na yeye pia mtu.
Namba 2 kwenye vilabu Azam, yupo Azam,
Namba sasa mkishaanza kusema kwenye vilabu, mkianza kutaja kwenye vilabu watu watahisi.
yupo Yanga
Mimi sifahamu.
au yuko Simba?
Amna, sijui.
Hanifa Kaseja ametaja namba 2, na namba 2 za Tanzania tunazifahamu kabisa. Au sio bana, watu wanaopigia mguu wa kulia. Pale Dar es Salaam Yanga Afrika, Mtanzania anayecheza namba 2, utamjua tu. Kuna mwamba pale akwambia kazini kwangu kuna kazi. Lakini pia ukienda Simba pale kuna Shomari Kapombe. Ukienda Azam utajua wewe kuna nani. Wale kuna watu wengi ambao wanacheza hizo namba 2 kwenye timu 16 za Tanzania, mmoja wapo ndio baba watoto wake. Naongopa.
Lakini timu zingine hujazitaja.
Timu zote 16 nasema.
Ya. Hivyo.
Kati ya wale ambao ushawahi kucheza nao before, kipindi kabla hujaacha mpira, unatamani nani uje kukutana naye afu ukutane naye mkiwa mnacheza kwenye club moja?
Kwa sasa hivi wenzangu wengine wameshakuwa makocha. Kwa hiyo sidhani kama wale wanaweza pia wakarudi katika game wengine. Yaani tuseme washakata tamaa ya kurudi tena kwenye game kwa sababu umri nao umeenda tofauti na mimi. Umeona? Na ndio maana mimi hata sasa hivi hata nikirudi na uwezo wa kucheza na hivyo. Umeona? Unajua mtoto wa kike ukishatimiza miaka 40 na mpira nao kidogo unakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa kwa wale wenzangu, kwa sababu Mwalala sasa hivi amerudi, na hisi nitacheza naye Mwalala kwenye timu moja na tulikuwa wote Twiga Stars.
Mazuri huaga kuna mapito pia. Ni mapito gani ushakutana naye kwenye mpira?
Changamoto nyingi sana. Unajua kwenye yani mitaani kwetu tunapokaa, unajua mtu uko unaenda mpirani, watu lazima wanakuwa wanaongea, yule mtoto wa hivi, yule anafanya hivi. Si unajua ni changamoto zipo kwenye mpira. Sana sana ni majirani ndio wanakuwa wanaongeaga sana vibaya. Lakini mwisho wa siku unaambiwa usimsikilize mtu atakachokisema, wewe fanya unavyojua wewe, kwa sababu ukimsikiliza mtu anataka kukatisha tamaa, maisha yako yasiendelee, yeye anaendelea na maisha yake. Basi changamoto ndo kama hizo, walikuwa anamwambia vibaya sana babangu, yule aendi mpirani, yule sijui aendi, lakini mimi babangu aliziba masikio. Mwisho wa siku mimi nikaja mpaka naitwa Twiga Stars, lakini ndo babangu akushuhudia mimi ninavyocheza Twiga Stars. Hivyo.
Mpira umekuwa mkubwa sana na sasa hivi mpira umekuwa biashara kubwa sana. Unatamani nini kitokee kwenye maisha yako unaporudi kwenye game ya mpira?
Kwanza mimi nitakaporudi nitafanya sana mazoezi kwa sababu kidogo mwili huu haunaniliu. Alafu pia nitajitahidi sana nikishakuwa kwenye ile level ya Hanifa Idi wa zamani sasa, Hanifa Kaseja wa zamani sasa, nisicheze Tanzania, niende nje ndio nikacheze huko.
Unatamani kwenda kucheza nje?
Yeah.
Ni mchezaji gani wa kike wa hapa Tanzania ambaye anakuvutia kwa sasa mpaka unaamua kurudi kwenye game?
Amina Bilal
Kwa nini yeye?
anajua mpira, yani yeye ni midfield moja ambayo yeye nimecheza naye, na ndio maana hata nasema Amina Bilal kwa sababu najua yani kiwango chake nakijua, na hata nikicheza naye timu moja sina mashaka naye pale katikati kwenye midfield.
Ni golikipa gani ambaye yupo kwenye ligi ya wanawake ambaye unahisi kwamba ni tishio kwa sasa?
Golikipa aliyekuwa sasa hivi ni Gelwa. Gelwa anakuja, yani Gelwa ni tishio kwa sasa hivi. Gelwa anacheza mpira.
Unadhani ukirudi utaleta changamoto na kuja kuchukua namba kwenye timu ambayo utakuwa umekwenda, au utakuwa ni mtu ambaye unatokea sub?
Siwezi kutokea sabu kwa sababu nilikuwa nishaanza kucheza alafu tena nirudi tena niwe sabu, hapana, haiwezekani. Lazima nitawaweka benchi watu.
Mume wa pili baada ya kumpata ndio alikustopisha kucheza mpira. Inasemekana akakwambia hakuna hiyo, chagua moja, kuolewa, kulea watoto. Kwa nini ulikubali?
Mume wangu wa pili nilivyompata, kwa sababu yeye pia naye ni mchezaji na anajua nini maana mpira, na pia yeye mwenyewe nilisoma naye shule, na hiyo shule tulisoma ya kipaji. Kwa hiyo ina maana ananijua mimi nimetokea kwenye chimbuko gani. Kwa hiyo tulivyokuwa tunacheza cheza hivyo mpira na nilivyokopo naye hivyo, alivyotaka kunioa nikamwambia bwana, mimi ipo siku nitarudi kwenye mpira. Kweli umenioa na nimekubali kweli kuolewa, lakini ipo siku mimi nitarudi mpira kwa sababu mimi mpira ipo kwenye damu, siwezi kukaa siku zote hivyo. Mimi nitakuzalia alafu maisha mengine yataendelea.
Maisha gani ambayo unayakumbuka ya mpira lakini ndoa ndio ambayo inakusababisha usiyafanye?
Maisha yale ya mpira, si unajua mkishakuwa wachezaji, mmemaliza game, mmecheza game vizuri, mmeshinda, kwa hiyo mnapewa ule free. Kwa hiyo mnakuwa unaenda na wenzio somewhere, mnapiga story, mna enjoy, yani hivyo. Lakini kwa sasa hivi hata kama nikirudi mpirani, hata kama tukipoa ile labda off hata ya siku moja, itabidi nirudi nyumbani tu kwenye familia yangu, kwa sababu nimeshakuwa mke na mama wa watoto wawili, Shadia na Hajra.
Ni kitu gani unatamani umwambie mume wako kama anakutazama sasa hivi kupitia Global TV kuhusiana na kipaji chako?
Mimi nimwambie tu mume wangu alidhie, kwa sababu nishamzalia sasa hivi mtoto. Kwa alidhie mimi kurudi mpirani, na namwahidi sitofanya mambo yoyote ya ajabu. Unajua wivu ndio unafanya mtu anakuwa anakataa. Lakini kwa sababu mimi mpira kipaji changu na mpira tangia utoto na mpira ndio chimbuko langu. Kwa hiyo mume wangu aniachie tu mimi nirudi zangu mpirani, nicheze miaka yangu kadhaa, nikilizika basi maisha yataendelea na tutaendelea, kwa sababu mtoto tayari nishampatia. Kwa hiyo hivyo tu yani.
Ni usumbufu gani unaupata kutokana na shape ulionayo japo ni mchezaji wa mpira?
Usumbufu upo uwanjani, usumbufu upo hata barabarani, kwa sababu nakumbuka ilikuwa miaka kama mitatu minne nilikuwa nachezea timu ya Panama FC. Kuchezea Panama FC nakumbuka tulienda kucheza game Nyamagana pale Mwanza na Alliance Girls. Tumecheza game sasa mashabiki wengi wakawa wanajaa sana kwenye goli langu. Hadi refali alipiga filimbi na akaambia wote tokeni. Kwa hiyo maana vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida sana kwangu mimi, kwa sababu najijua jinsi nilivyo, kwa hiyo sishangai yani.
Wanajaa golini kwako, unadhani ni kwa nini?
Yeah. The way nilivyo, kwa hiyo ina maana wana enjoy nilivyo na vile ninavyocheza mpira hivyo. Si unajua wanaume. Yaani kwa mwanaume lijali lazima atafanya vitu kama hivyo.
Ni jambo gani huwa ulipendi litokee mkiwa na wachezaji wenzako, mwe klabu, mwe mpo somewhere au mpo kwenye mechi?
Mimi sipendi ugomvi. Yaani ugomvi sipendi. Unajua kuna watu wengine wanajifanya ile wababe, wanajifanya yani wao wana nguvu, hata mkifika sehemu yani wanajifanya wao ndo wao, wao ndo wachezaji. Hicho kitu kusema kweli mimi sikipendi.
Ni kweli wana michezo wa kike, yani kwa maana wachezaji wa kike mnaoneana wivu sana kwa mabwana,
Inategemea kama mtu anatembea na bwanako, kwa nini usimuonee wivu? Lazima umuonee wivu na lazima ujisikie vibaya. Mtanuniana, lakini mtanuniana pale, si unajua? Yeah, mtanuniana pale mpo kambini, lakini mkiingia uwanjani kazi moja. Mmetumwa kazi. Ukitoka hapo kununiana kama kawaida, kwa sababu ndo kushaumbwa, na sio wachezaji tu, hata watu wa nyumbani. Lazima mtu akijua yuko na mtu wake au labda huyu anatembea na mtu wangu, lazima watanuniana. Kwa hiyo kununiana vitu vya kawaida, ndivyo vitu ni vipo, sio kwa uchezaji tu, hata watu wa kawaida pia.
na mkiwa uwanjani kati mmegombana, kuna tabia za kunyimana pasi za mwisho au pasi ya kumfanya mtu aende akaonekana vizuri akicheza mpira.
Hiyo tabia ipo, lakini kwanza mnaanza kupewa somo before kuingia uwanjani. Mnaambiwa kabisa wenye ugomvi, ugomvi wenu uishie hapa uwanjani, wote kitu kimoja. Mkitoka uwanjani ugomvi wenu uendelee, kwa sababu ile ni timu. Alafu wote mshachukua pesa za watu. Kwa hiyo ina maana kwamba nyinyi ugomvi wenu haihusiani na ile kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wakiingia anamuita mwenzie, anampa pasi kama yuko sehemu nzuri, anampa pasi, anafunga, wanashangilia, ni kama hakijatokea kitu. Ila akitoka hapo, chui na paka.
Tunatamani tuijue historia yako fupi ya ukuaji wako na familia yako pia.
Sisi babangu mimi ana wake wawili, ambapo kwa baba mimi ni mtoto wa tano na kwa mamangu mimi ni mtoto wa kwanza. Kusema kweli, historia yangu mimi nilikuwa napenda sana kucheza gololi na watoto wa kiume. Yaani tangia mwanzo nacheza gololi, tunacheza sijui visoda, yani kwamba mimi marafiki zangu wengi sana walikuwa wanaume kuliko wanawake. Na hata pale nyumbani watoto wa kiume ndio walikuwa wanakuja kuniulizia sana kuliko wanawake. Umeona? Kwa hiyo basi wazazi wakawa hawana jinsi tena, kwa sababu wakajua huyu kwa sababu anapenda mpira na ndio wenzie hao wanaokuja, basi ndio hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kucheza gololi. Yaani bila gololi yeye nilikuwa sijisikii vizuri kwa kweli.
Kwa nini ulikuwa upendi kucheza na wanawake wenzio?
Mwenyewe tu nilikuwa sipendi, kwa sababu unajua wanawake wakikaa wanachezesha sijui ndio wanachezesha chezesha vichupa. Mimi nilikuwa naupenda sana mchezo wa gololi. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi sana niko na watoto wa kiume na tunacheza gololi, basi nilikuwa na enjoy.
Starehe yako kubwa wewe ni nini ukiachana ukiutoa mpira nje?
Sali yangu kubwa mimi ni kucheza mziki. Napendaga sana kucheza mziki. Yaani kwenda klabu kucheza, yaani napenda tu mwenyewe hivyo.
Ni mwanamuziki gani wa Tanzania ambaye anakuvutia zaidi ukisikia nyimbo zake Lazima uimbe au ucheze.
Nampenda Isha Mashauzi. Na nyimbo yake naipenda, Uzushi Kwangu Mafuta.
Inaimbwaje?
Sijisifu kwa uzuri nikaushikia bango, muda ukaniendea. Najisifu kwa shughuli zinazotafuta bingo, malengo najiwekea. Kamili, nipo kamili, ninaishi kwa mipango. Nazidi kuendelea, mimi mkali sio siri, tena mwingi wa malengo. Hayo sijayakalia, kamili, nipo kamili, ninaishi kwa mipango. Nazidi kuendelea, mimi
Haya, jitaje majina yako yote matatu.
Okay, kwa jina naitwa Hanifa Idi Mohamed. Hayo ndo majina yangu matatu.
Au Hanifa Kaseja.
Au Hanifa Kaseja, aka Hanifa Kaseja.
Neno lako la mwisho na unawaambia nini wapenzi wa mpira siku ya leo?
Neno langu la mwisho nawaambia wapenzi wa mpira waendelee kupenda mpira, waendelee kutusupport wachezaji wao wa kike, sana sana wa kike. Maana naona sasa hivi wanasupport sana wachezaji wa kiume kuliko wa kike. Wakati watoto wa kike sasa hivi kidogo wapo juu. Kwa hiyo napenda wasupport timu zao zote mbili, kwa sababu sisi ni Watanzania na inabidi tusupport timu zetu zote mbili za Kitanzania, wa kike na wa kiume, kwa sababu wote ni wachezaji.
Kiukweli tumeenjoy exclusive na mwanasoka goalkeeper aliyekuwa kipa wa Twiga Stars, anaitwa Kaseja, wengine wanamuita Hanifa Idi Mohamed, kijana wa tano kwenye familia ya mzee Mohamed. Na nikukumbushe, anarudi kwenye game kama ambavyo amesema. Kaa kwa kutulia. Hii ni exclusive ya Gabi Mtanzania pamoja na mwanetu wa nguvu anaitwa Zakaria Master Gamondi nyuma ya kamera. Kaa hapo. Kama una chochote tucheck kwenye namba yetu ya simu ya 0674883067. Tuambie uko wapi, una tukio gani, tunakuja kufanya kitu kizito kikubwa na kipana kwelikweli. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.